Na kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo naleta ukumbusho juu ya darasa ambao nishai kulitoa kipindi cha nyuma au miezi ya nyuma. Darasa ambalo limeleta mirejesho mingi sana kwa watu, imewasaidia watu wengi sana, hususan kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la kawaida, yaani namaanisha matatizo ambayo sio ya kulogwa. Na maana sasa hivi matatizo mengi ni ya kulogwa, ndio maana wengi wanahangaika sehemu nyingi zaidi pasipo kupata mafanikio. Na mmea wa mgomba na almaarufu sana, na imani kila mtu anakuwa na ufahamu. Na faida namba moja ya mmea huu wa mgomba ni dawa mujarabu sana sana ya kurejesha heshima ya ndoa, na maanisha nguvu za kiume. Na kama unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume na umehangaika sehemu nyingi sana pasipo kupata mafanikio yeyote, basi unaweza kutumia dawa hii. Lakini wengi wao ambaye waliohangaika sehemu tofauti tofauti kwa wataalamu, lakini tatizo bado lipo, basi kuna 95% hadi 99% kwamba tatizo hilo likawa ni la uswahili. Lakini kama sio tatizo la uswahili, tatizo la nguvu za kiume ni jepesi sana. Naam, ni jepesi sana. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa uchimbe mizizi ya huu mmea au mmea wa mgomba. Chimba mizizi yake, utaikatakata mizizi hiyo. Ukishaikatakata mizizi hiyo, ioshe. Ukishaiosha mizizi hiyo, tia katika sufuria yako au katika chombo chako cha kuchemkia. Tia maji ujazo wa glasi. Yakishachemka tabaki nusu yake. Tumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile kwa wale wasiokuwa na nafasi ya kuchemsha asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kuna wengine hawana nafasi hizo, basi unatakiwa ukadirie tu maji ujazo kama wa lita 1 hivi, unatia mule, anapungua kidogo, basi utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, kwa wewe mwenye tatizo la muda mfupi. Lakini kama tatizo lako ni la muda mrefu, la miaka, basi tumia kwa muda wa siku 14. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa sawa sawia kabisa. Na wataalamu wanasema tatizo la nguvu za kiume linasababishwa na psychology. Wanasaikolojia wanasema tatizo la nguvu za kiume linasababishwa na mawazo, au kwa lugha ya wenzetu ni stress. Tatizo linalosababishwa na stress ni kwa mara moja moja, lakini kama utaona wewe tatizo lako kwamba yani kila siku, yani una mwaka, una mwezi, kila siku hamna jambo, bao moja chali au muda mwingine upate hata moja, basi jua hiyo sio mawazo au sio stress. Hilo ni tatizo kama tatizo linahitajika litibiwe ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Tatizo linalosababishwa na mawazo au stress linakuwa ni mara moja. Inawezekana siku ukawa na mawazo katika mwezi, yani katika mwezi mmoja, inawezekana siku moja ukawa na mawazo ndo mambo yanakuwa yako vizuri. Lakini utakuta mtu ana mwaka na miaka, mwingine ana mwaka na miaka, mambo yako pale pale, bao moja chali au hata hilo moja nyewe halipati kabisa. Basi usisite wala usiwaze, tafuta mizizi ya mgomba, ni wowote tu, tumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia ukiona umetumia dawa nyingi nyingi, basi cha kufanya wewe tena sio wa kuzidi kutumia dawa. Tumia na dawa hii alafu angalia mwelekeo. Lakini dalili haswa kubwa za hilo tatizo linauashiria litakuwa la uswahili, kwa sababu tatizo la nguvu ni tatizo jepesi, sio gumugumu. Mtu utakuta kahangaika kwa wataalamu 10, 15, kashahangaika, basi akija kunitizamia utakuta na uchawi ndani yake.
Wengine washatembea na wake za watu, wengine hawajakusudiwa kiubaya, yani ni ile bahati mbaya tu anapita manjia panda, basi utakuta wanaovaa ndo kama hivyo wanakuwa wanahangaika. Kwa hiyo kama umehangaika sehemu kibao kibao, basi hata ofisini kwetu unaweza ukaja Mkuranga Pwani, tukakusaidia na mambo yakawa mazuri zaidi. Na pia vile vile mmea huu wa mgomba una uwezo vile vile kwa wale wanaohitaji dawa ya kuchelewa kufika kileleni. Na ila sasa kuchelewa kufika kileleni inategemea, kwa sababu kuna wengine utakuta mtu mwezi nzima mwanamke hajamuona. Umeona, sasa wewe usiku kukutana naye lazima awahi tu. Kwa hiyo natakiwa na mwanamke usicheze naye mbali. Kwa hiyo unakuwa unamzoea, unashangaa saa ingine kama ukianza dakika 5 au dakika 2, kadri inavyozidi kwenda unashangaa siku hadi dakika 30, dakika 25, dakika 20 zinakuwa kitu cha kawaida. Lakini wewe unakaa mwezi nzima mwanamke hujamuona, hata kama ukitumia dawa itakuwa pale pale tu, ukiingiza tu dakika 2 himo ushamaliza kila kitu, dakika 3, dakika 4, dakika 5, hususan bao la kwanza, la pili ndio hivyo hivyo, na utakuta dakika 7, 8 ushamaliza. Sasa hapo unatakiwa uwe na nguvu ngangali. Kama una nguvu unakuta ndo ukishamaliza ile dakika zako 2 imelala kabisa, iamke tena ipepelewe wapi. Pia kwa wale ambao wenye nuksi mikosi, unaweza ukatumia mizizi ya mgomba kwa lengo la kusafisha mwili, kuondosha mabaraa, maradhi, nuksi mikosi, nyota ing'ae zaidi, ionekane zaidi. Cha kufanya utaiponda ponda, utaitia katika chombo, utatia maji, alafu maji hayo utatia katika ndoo ya kwenda kuogea. Oga kwa manuizo husika, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Anza kutaja jina lako kwamba mimi fulani bini fulani, ni ana madhumuni yangu kutumia dawa hii, nahitaji kusafisha nuksi mikosi. Wewe Mwenyezi Mungu umeumba miti kwa lengo la kutatua matatizo yetu kadha wa kadha, ikiwa matatizo hii, na mimi leo naoga dawa hii kwa lengo la kutatua shida yangu, nyota yangu ing'ae ionekane, nikubalike, nipendwe, nithaminiwe, nikiziwe haja zaidi popote niendapo. Basi utaoga hayo na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapo na kushukuru wewe ulionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nasema asante sana.